Unawaona mbele hapo, na tumekaribishwa vizuri sana, na kama ambavyo unaona kuna shughuli ambazo zinaendelea hapa. Kwa wale Wanyakyusa naamini hiki si kitu kigeni, lakini pia kwa watu wa Kigoma kama sikosei pia si kitu kigeni sana kuona mazingira haya. Sasa nianze na upande wa bibi yangu hapa, mama yangu kipenzi kabisa. Shikamoo.
Marahaba.
Pole na kazi.
Asante sana.
Okay, sawa. Zoezi linaloendelea hapa ni zoezi gani?
La kubangua chikichi.
Okay, sawa. Hii mnahitaji?
Mise.
Nini?
Mise.
Misli.
Mise.
Mise. Hii kwa lugha gani?
Ya Kigoma.
Ah, okay. Kumbe Kigoma ni mnaita mise. Wanyakyusa nasema ni mbosa.
Hii mise.
Okay, sawa. Kwa baada ya kubangua hapo nini ambacho kitaendelea?
Kinaendelea kuzikausha, kuzikamua mafuta.
Ah, okay. Mawese hayo sasa.
Haya mafuta ya nazi yenyewe.
Ah, mafuta ya nazi. Ah.
Hizi.
Mawese, yes, okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Na mnakuwa mnayauza ama inakuwaje?
Mafuta tunayauza, mengine tunatengenezea sabuni, mengine tunatumia kwa kula.
Okay. Sawa sawa. Ah, na sabuni unakuwa unatengeneza mwenyewe? Sawa kabisa. Okay, sana. Nadhani tutafahamu mengi kuhusiana na mchakato unaendelea hapa. Dada, habari za saizi? Hatujakutenga. Tuko pamoja na wewe. Pole na kazi. Ah, okay, sawa. Bibi, tumefika katika eneo hili, tumeambiwa kwamba wewe ni mwenyeji kidogo wa maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji wa hapa. Tumekuja, nimehamia hapa mwaka 80.
Okay.
Ehe.
Mwaka gani?
Mwaka 80.
Mwaka 80. Kutoka Kigoma hiyo?
Mimi nimetoka Kilwa, mimi mtu wa Kilwa.
Ah. Basi ulivyoniambia kwamba hizi mise mambo ya Kigoma, nikajua basi nawe pia ni mtu wa Kigoma. Nini?
Mimi sio mtu wa Kigoma.
Ah, okay.
Mimi mtu wa Kilwa.
Sawa. Kitu gani ambacho kilikutoa Kilwa mpaka maeneo haya? Na kunaitwaje huku?
Huku kunaitwa Chanika Kidugalo. Ehe.
Okay. Sawa sawa. Nini ambacho kilikutoa Kilwa mpaka Kidugalo?
Mimi kilitoa Kilwa mpaka Kidugalo kuja kutafuta maisha.
Ah, okay.
Ehe.
Sawa sawa.
Na nimefika hapa, nashukuru Mungu, shughuli zinaendelea.
Sawa sawa.
Nimeanza maisha, tumeanza na nyumba za nyasi na matope, tunakandika matope na nyasi. Ehe, tukaja makuti ya minazi, tukatoka makuti tukajenga za bloko. Ehe.
Mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi tuko hivi. Lakini tuna changamoto, barabara hatuna, zahanati hatuna karibu, kwa sababu zahanati iko mbali sana. Ehe, zamani tulikuwa tunatembea na mguu mpaka huko kwenye zahanati, lakini kwa sasa hivi tuna changamoto kali kutokana hali ya hewa imeshabadilika na maisha yameshabadilika, kwa sababu zamani tulikuwa miguu ipo mizima, tunakula vitu vyenye lishe bora na vya salama. Sasa hivi tunakula vitu tu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo tukitoka hapa mpaka kwenye zahanati ni mtihani mzito. Ina maana tutoke hapa na pikipiki mpaka kwenye zahanati nauli shilingi 5,000. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Ehe, kwa hiyo tuna changamoto, hatuna maji. Umeme haujafika eneo letu wa umeme, na sisi tunautaka umeme wa 27,000 kwa sababu sisi hali yetu ya chini. Hatufanani na watu wote.
Sawa, nataka kufahamu kitu kimoja. Umeweza kuzungumza vitu vingi sana hapo, lakini pia kuna historia ambayo tulisikia kwamba hapo zamani palikuwa na simba maeneo haya, na wewe umesema umeweza kufika hapa mwaka 80 mpaka sasa. Hebu tuambie kuna ukweli gani kuhusiana na hilo jambo, baadaye tutarudi katika changamoto ambazo zipo hapa.
Simba sisi tuliwakuta, sawa na tuliwafahamu kwa sababu simba hao kwa kweli walikuwa kama wameijuza fulani.
Kama?
Wameijuza fulani kwa sababu simba hao wakati wa masika sasa wanakuja wengi wengi. Ehe, kama wanakuja wengi wengi, wanakuja wale wanyama nini, wapiga simba wale magamu wa wanyama pori wale wanaitwa majina simba. Mwajuma, leo siku yako ya kuondoka ndani ya ulimwengu, kaa vizuri. Mwajuma anakaa vizuri, anapigwa na nyama imeliwa ya simba na watu.
Nyama ya simba
imeliwa kabisa. Na nyama yake walokula, mimi sikula kusema ukweli. Walokula nasema kama ya mbuzi, kama umekula nyama ya mbuzi na ya simba sawa sawa.
Yaani kama umekula nyama ya simba na ya mbuzi ni sawa sawa.
Sawa sawa utamu wake.
Wewe kwa nini hukula?
Hapana.
Siwezi kula tu vitu tu kwa sababu simba anakela, hapana.
Unataka kuniambia kwamba siku ya simba fulani kuondoka ama kutolewa ulimwenguni palikuwa na utaratibu wa kuitwa jina na anawekwa sawa?
Palikuwa na utaratibu wa kuitwa jina na panawekwa sawa na yule anapigwa.
Anatii amri.
Ehe, anatii amri. Ehe, anapigwa. Akishapigwa sasa wanamkatakata, wanagawana kabisa, kila mtu anachukua anachochukua. Ehe.
Majina ya watu, binadamu kabisa.
Ndiyo binadamu. Simba apigwi bila kuitwa jina. Josefu anaitwa. Josefu, kaa vizuri, leo siku yako ya kuondoka. Anaitika Josefu, anakaa vizuri na anapigwa.
Na mnakuwa mnashuhudia tukio hili.
Tukio tunashuhudia bila matatizo.
Okay.
Ehe.
Na kuna ukweli gani kuhusiana na simba ambao wao walikuwa wakivaa heleni?
Ukweli tulikuwa tunawaona simba mpaka nyani. Nyani yupo mmoja na nyani huyo anatembea kwa mwaka kama hivi, mwaka huu jua kali anapita. Akienda hivi haikai siku tatu mvua inaanza. Simba yupo, nyani yupo mpaka sasa hivi.
Nyani mpaka sasa yupo?
Yupo.
Kutoka 80 mpaka sasa?
Nyani yupo, anaenda kujihifadhi huko kwenye misitu sasa. Anaenda Dondwe, anajihifadhi kule, ikifika tarehe zake anapita. Akipita huyo haikai siku tatu mvua tayari.
Mpaka mara mwisho kupita ilikuwa ni lini?
Mwaka jana ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 10.
Alipita kule kutoka wapi na kuelekea wapi?
Alitoka huku akaelekea huku.
Ni njia hii ambayo tunaiona hapa? Ina maana hapa ni uwanjani kabisa. Naona kwamba anapita kabisa uwanjani.
Anapita ndiyo.
Na nyakati gani ambazo anapita uwanjani?
Anapita pengine saa 7 au mchana, sio usiku. Kwa sababu anaonekana kabisa.
Ni mkubwa.
Nyani mkubwa, nyani mkubwa kabisa.
Azuru watu?
Azuru watu.
Na watoto siku hizi kidogo mambo yamebadilika. Watoto wakorofi sana. Vipi hawafanyi ukorofi wote kwa huyo nyani ambaye anapita?
Yule pale kusema ule ukweli anapita wakati watoto wapo sehemu zingine. Kwa hiyo na yeye vile vile ana timing.
Kama anajua hiyo.
Ehe, kama anajua alafu anapita.
Okay.
Sio mara nyingi kumfuma sana watoto kwa kweli.
Na wewe ushakumshuhudia mara nyingi sana?
Nyani nimeshuhudia sana. Nyani nimeshuhudia kabisa.
Kuna tafsiri yote ya hali fulani ya nguvu fulani labda zinahusishwa kwa huyo nyani, pengine labda kuna namna ambayo anatafsiriwa.
Kwa kweli hapo uhakika sina. Lakini nyani anapita.
Okay.
Uhakika wa mambo hayo sina. Kama wanatafsiri vipi, uhakika huo sina.
Hana watoto, hana mwenzake.
Yuko peke yake. Yuko peke yake, anapita peke yake.
Enzi za mwanzoni ulivyokuwa ukimuona na sasa mabadiliko yake yako vipi?
Sasa hivi anazidi kukua tu. Sasa hivi anazeeka tena mkubwa.
Okay. Kwa akipita lazima mvua inyeshe.
Lazima mvua. Akipita leo haikai siku ngapi mvua lazima.
Okay. Sawa. Kuna mnyama mwingine ambaye labda alikuwa akionekana kipindi hicho na mpaka sasa pengine labda anaonekana?
Mnyama mwingine hayupo. Mnyama mwingine hayupo.
Kwa ilikuwa ni simba na nyani peke yake.
Nyani peke yake.
Simba wote wamepotea, amebaki nyani peke yake.
Amebaki nyani na anapita kwa mwaka, sio anapita kila siku kusema ukweli.
Sawa, na kwa kando umesema kwa msituni. Okay. Sawa. Hii kuna la kujifunza hapa na bibi yetu ameweza kutueleza mambo mawili matatu kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea ama ilikuwa ikiendelea hapo mwanzoni. Nikisema inaendelea kutokana na nyani mpaka sasa bado yupo, iliendelea ni kutokana na hao simba ambao walikuwa wakiitwa majina ya siku zao za mwisho ama siku zao za kukaa duniani zimefika, basi wanaitwa majina na hao wanatii amri na kuweza kupokea kifo, naweza nikasema katika tafsiri hiyo. Lakini katika upande wa simba, simba wale wa kawaida walikuwepo.
Simba wa kawaida alikuwepo mmoja tu. Kwa hiyo kipindi kile wanakuja na wale wageni sasa. Hao wanaitwa majina ni wageni. Simba alikuwepo ni mmoja tu.
Ambaye alikuwa anazuru na watu pia.
Huyo kusema ule ukweli watu alikuwa hazuru. Anapita anatembea. Ehe. Wakati wengine sasa wakija wote wale sasa wale wageni wale ndo wanakuwa wakorofi, wanataka kula watu sasa. Ehe.
Hao ambao walikuwa majina ni wapi?
Ndio simba wageni hao.
Ambao wanataka kula watu.
Ehe, simba wageni.
Ila aliyekuwepo wa kwanza
Hao sasa Kula watu walikuwa awali mpaka wanaulizana Mwajuma, wanaulizana Mwajuma, leo ndo siku yetu ya kula watu. Ndio wanaongea Simba, Simba wanaongea sio
Wanaongea Simba, wanaongea. Yaani mimi nikaa najua kwamba majina wanavyoitwa ni kwamba labda ni namna tu, kumbe na wao pia kuwa wanazungumza kabisa.
wanaulizana leo ndo siku yetu ya kula watu, ndio basi wanateremka kama wamekaa kijuu au kama wamekaa wamesimama, wanaanza kumshambulia watu chini wakipita. Ehe, kama sio siku yao wanakataa na hawateremki. Sasa
Sasa nyie mlikuwa mkisikia vipi wao wakiwa wanazungumza?
sisi tulikuwa tunasikia kwa sababu ilikuwepo usiku na wao wanatembea tu humu. Wanatembea tu. Kupigwa walikuwa wanapigwa mchana.
Sasa hamkupata wasiwasi kuhofia labda hii ni kawaida kweli simba kuzungumza ni kitu kigumu?
Ndio ni kitu kigumu, lakini kila sehemu kuna mazingira yake. Ehe, na kunatokea mazingira yakaishia.
Mlikuwa mnachukua vipi maeneo haya ambayo yamekaa katika msitu mzito kama hivi?
Kijiji sasa kilikuwa kinashughulikia pale kama ni serikali. Ehe, kwa hiyo sasa kila eka moja tulikuwa tunanunua senti 10. Eka moja senti 10 tunanunua. Ile senti 10 ya pembe pembe ile ndio tulikuwa tunanunulia sasa. Ehe.
Ndio maeneo haya ambayo leo hii tunakaa kwa kujiachia kama hivi. Yaani
Kabisa tena sio siri wala nini, lakini alikuwa mazingira tofauti, sio unavyoyaona leo wewe. Vitu viwili tofauti kabisa. Mazingira haya.
mimi nashukuru sana kwa kupata haya ambayo nimeweza kuyapata, lakini kwa namna nyingine tuliletwa na dada yetu bwana, dada Hazara, miongoni mwa dada ambao ana kipaji cha mpira. Unamzungumziaje pia?
Yeye hana matatizo. Sawa. Na kama alivyosema mwenyewe, mumsaidie nyumba ya, mumuombee huko kwa wanaohusika hao, kutokana yeye kashafikia sasa hivi yule, maana yule pale mimi mtoto wangu wa nne yule kuzaa. Sawa.
Huyo mtoto wako wa nne.
Mtoto wangu wa nne. Sawa. Kwa hiyo kila siku hali inabadilika. Kwa maana hiyo inafikia hatua ile kazi asiifanye, kwa hiyo na pakukaa na kuwa hana. Sawa. Kwa maana hiyo apate na yeye kitega uchumi, mumsaidie, mfanyie mpango kwa hao wakubwa hao, mumuombee huo msaada apate huo. Tunaye, hatuna shaka naye.
Kipaji chake unakizungumziaje?
Kipaji chake hakina matatizo, kiko vizuri, anajitahidi. Hana chuki na mtu. Binadamu tu ndo kawaida. Kitu mambo mengi, lakini yupo hali kama kawaida tu. Sinsemi kwa ubaya. Kutoka
Nashukuru sana. Nashukuru sana bibi yangu. Na umri wako ni miaka mingapi kama utapenda kuzungumza?
na miaka 72.
Okay. Miaka 72 bibi yetu ambayo namuona hapo mbele jamani. Miaka 72. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie miaka mingi na yenye heri duniani.
Amina.
Asante sana.